Sababu hakuna kitu kingine anayesongea. Anakuja anasema atapeana bursary. Na yeye bursary ya county ile ya ward huku saba mjini ukienda saa hii uulize, haijawahi kupeanwa. Yeye anapeana chini ya maji, anapeana kwa ukabila na mapendeleo na marafiki zake, wengine wanatoa marafiki sijui wapi wanakuja kupeana bursary. Alafu akuje kutueleza atuambie ati yeye atakuja kupeana hii ya constituency na ya ward imeshindikana. Ama mmewahi kuitwa pale mkaenda mkapewa ya bursary ya ward watu ya Shabab? Karangi mmewahi kuisikia? Huyu Karangi ndiye alikuwa anaweka yeye kiti kila wakati. Lakini kwa sababu huyu Kamau anafikiria ati akikuwa Mkikuyu, Wakikuyu watampigia kura. Sasa ndio hiyo ukabila anataka kuleta hapa. Na ile mtu anasukuma yeye ni mama anaitwa Susan Kihika. Na huyu Susan Kihika tulimpatia senate, hata alikuja mpaka hapa. Sijawahi kuona ile kitu amesaidia sisi kama constituency. Badala akuja hapa, akuja atueleza atuambie ataenda kutufanyia nini, awache kusukumia watu kila siku anasukuma Kamau. Alafu ati kwa sababu inasemekana ati bwana yake ako na pesa. Nani alimwambia mimi sina pesa? Nani aliambia Susan Kihika na hiyo bwana yake? Watu wana wanaweza wawaambie hiyo upuzi ya pesa, hata sisi tuko na pesa. Asikuje kwanza kutuambia hiyo pesa alikuja kuleta siku moja hapa. Hii pesa ameleta siku moja, kwani analeta kila siku? Si wacha tumuone aita watu hapo Sunday, next Sunday. Wacha tumuone aite watu hapo Saturday tena apeane 500 tuone kama ataweza. Wanatuambia tu wako na pesa. Pesa gani? Ni pesa gani hii wako naye? Ile sisi hatuna. Wanafikiri wako na pesa kutuliko. Mtu mwende mwambie ile bwana yake awache hiyo ujinga yake ya kuacha kutuambia ati yako na pesa na kuja kupeana 500 hapo. Tutaonana na yeye na hiyo pesa yake. Lakini hawezi kuja kudanganya sisi na pesa ati ndio kama apate kura ndio watu yetu wengi minorities. Kama yeye anasema anataka kwenda kusaidia Wakikuyu peke yake, nani atasaidia Wakisii? Nani atasaidia Wajaluo? Nani atasaidia Waluhya? Nani atasaidia Wakalenjin? Hata deputy president hawezi kuona haya. Ati analeta Kamau, anaambia Wakikuyu ati Kamau ndiye atasaidia Wakikuyu na yeye anataka kura ya Wakalenjin. Mimi nasikia deputy president anasema ati Wakalenjin mali atasema kura ndio watapiga. Kwani Wakalenjin nyinyi ni voting machines? Ati nyinyi mkiambiwa piga hapa mnapiga? Ama namna gani? Enda huyu mama Susan Kihika, enda aeleze waambiwe tutamtuma nyumbani. Na sisi tutapatia Lee Kinyanjui kura akuwe gavana, na kutoka 2017 tuanze kujipanga vile tutaweka gavana mwingine. Na hata kuwa yeye. Mimi nikakuwa mzuri nikasema Susan akikuja kusimama kuitisha kura yake, wacha akuja asimama asema anataka kura yake ya gavana na atatufanyia nini. Sasa hapa London amekuja ametuletea Njoroge. Anasema Njoroge ndiye anataka akuwe MCA hapa. Ndiye anatembea na yeye. Njoroge mimi nilisukuma yeye tukikuwa na by election hapa Saida alikuwa ameshindwa ile the main one. Hata I was campaigning even against Gatuso na mnajua. Nikasukuma nikasukuma ikakuwa ngumu. Sasa ametoroka ameenda ni wanatembea na Susan. Kama inajua wamekataa wakopie kura, si wewe ukae kwako. Enda kaa kwako na watu yako ukae, usianze kuzunguka kutueleza ati sasa mimi naitwa Njoroge, nimeleta mtu anaitwa Kamau. Kamau ndiye atafanya kazi mzuri na hii mjinga hii ramu anatembea hapa mimi nimeweka hii inaenda kwako. Eh? Hata hawezi kusema Arama ametengeneza rami. Hiyo ndio mnataka kweli? Si nimetengeneza hii rami? Yeye akikuwa MCA alifanya nini hapa London? Si alikuwa anafunga vioo? Hata mkanikataza mkasema mtu nikajaribu kupembeleza nyinyi, hata nakumbuka siku hiyo tulikuja hapa chini nikawapea kitu kidogo nikasema enda msaidie Njoroge. Nikatuma mtu yangu aenda angalie pale. Ati watu wakitoka hapo wanaenda wapi? Watu wote wakarudi wakaenda hivyo, hawakwenda kupiga kura. Kwa sababu hawakuwa wanataka yeye. Lakini sasa yeye anaanza kutembea tena na yeye hata ile mazuri nilimfanyia yeye.